Watu wengi wanajiuliza, je, Yesu Kristo atarudi kama jinsi alivyosema kwamba atarudi? Lakini jibu lake ni rahisi tu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza na kuendelea, utakutana na habari pale. Siku moja Yesu akatoka zake hekaluni na wanafunzi wake wakaanza kumuonyesha majengo ya hekalu. Yesu akawaambia hivi, mnayaona haya, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Jambo hilo wanafunzi wake lilibaki kwenye mioyo yao. Wakati Yesu akiwa amekaa sehemu fulani mahali pa faragha, wanafunzi wake wakamwendea, wakamuuliza mambo matatu. Bwana, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Walimuuliza maswali hayo matatu. Lakini majibu ya maswali hayo matatu Yesu aliyajibu kwa namna hii. Akawaambia, manabii wa uongo watatokea, mtasikia habari za vita, mtasikia tetesi za vita, taifa litaondoka kupigana taifa, ufalme kupigana na ufalme na kadhalika. Yesu aliwaeleza mambo mengi sana alipokuwa akiyajibu maswali yao. Na ukitazama kwenye dunia hii utaona kwamba yale ambayo Yesu aliyasema au aliwaambia wanafunzi wake mambo kadhaa pale, tunaona tayari mengine yamekwisha kutokea. Manabii wa uongo wameshazuka duniani, taifa linaondoka kupigana na taifa, ufalme kupigana ufalme. Tunaona kunatokea magonjwa mazito duniani ambayo yanatishia usalama wa raia, usalama wa watu. Lakini Yesu alisema, aliwaambia wanafunzi wake kwamba hayo hayana budi kutokea. Na kweli tunaona hayo mambo mengine kati ya yale ambayo aliyasema yamekwisha kutokea. Hilo linatupa jibu kwamba hata swala la yeye kurudi ni la kweli, atarudi, kwa sababu yeye aliyesema hayo mambo yatatokea ndiye aliyesema kwamba atarudi. Kama alivyosema kwamba yatatokea, na ndivyo imekuwa, mengine tayari yamekwisha kutokea. Basi amini kwamba hata swala la Yesu kurudi ni kweli kabisa, Yesu atarudi tena. Sasa nikuulize ndugu yangu, je, umemwamini Yesu Kristo? Umezaliwa mara ya pili? Na kama bado, chukua hatua sasa ya kumwamini Yesu na kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu Biblia inasema amwaminie Yesu anao uzima wa milele, na asiyemwamini tayari amekwisha kuhukumiwa. Unapomwamini Yesu unapata nafasi ya kwenda kuishi pamoja na Mungu milele. Lakini unapomkataa Yesu, maana yake umejiandikisha we mwenyewe kwenye kitabu cha kwenda kwenye mauti ya milele, yaani kwenye ziwa la moto. Mwamini Yesu sasa, bado unayo nafasi. Na kwa hayo niliyoeleza tayari unajua kwamba je, Yesu Kristo atarudi au hatarudi. Natumaini ndugu yangu umenielewa vizuri.